Kwanza hata kabla wajasema wewe ndio umeiba, wanasema kuna mtu aliiba, kuna mtu ameiba mahindi mahali. Mimi najua tu mimi si mwizi. Kwa nini umeanza kuwa na wasiwasi mingi na hata hawajataja jina lako? Inaonekana kuna roho ya wizi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tujue kwamba tayari kuna mambo ingine inatufanya tunachafuka jina, na sisi wenyewe tunakubali kuchafuka jina. Mimi ukinichafua jina na siko tayari kuchafuliwa, utanichafua na baadaye itarudi yako kuchafuka, na mimi yangu itang'arishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Daudi ameangalia akaona kwamba tayari hata kama nitalipata na moto ya kiasi gani. Kuna watu, mimi sidhani kama nimekwambia uende unichungie mke wangu. Na ukikuja na vitimbi vya kwanza kuniambia mke wangu kwa hivi hivi hivi, nitaona wewe ndio unaingilia ndoa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako achana na mimi. Mwambie achana na mimi. Mwambie hata sura yako iko na wasiwasi, wewe ndio unachangia ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwa nini uko na wasiwasi? Na shetani anatumia sana watu. Ukitaka kujua shetani anatumia watu, wakati kuna uwezekano ionekane kwamba huyu anachukua huyu na sio hivyo, lakini usipochunga huyu akisikia atasema sasa, si walisema sasa mimi nimekupenda, tuendelee. Unaona? Mnasemanga touch? Oh, ati? Hivyo ndio sasa mnafanya? Yaani nikita atazama mwenzako kwa uso. Mwambie mimi naona ni kama uko wewe umekaa mtu wa kulipiza kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe mtu ambaye umesimama imara. Mtu ambaye ukipata jambo ambalo mama uko, yani shetani anakuja anacheza na wewe, mtoto ako kwa shule. Unaambiwa mtoto ni mgonjwa. Ugonjwa gani? Ati ni malaria. Kwanza hata wengine wanaanza kulia kabla wafike huko, hata hawajasema amekufa, ni malaria. Anaenda wana hata hajaosha miguu. Miguu inakaa ni kama alichimba mioko. Unaenda kule ni kama walimu ndio wameleta ugonjwa kwa mtoto. Wacha kuwa na wasiwasi. Hatua ya kwanza utaambia Mungu, Mungu, ninakujua na ninakuelewa na wewe unanielewa na unanifahamu. Na ninajua tayari mimi kufika kule hakuna kitu chochote chenye naweza fanya kule. Lakini kabla niingie kule, mtoto wangu sio mtoto wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kushutuka ndio kunaleta mambo mengi. Mtu amekuja ameniambia Masi alipatikana kwa Anglican. Pastor kushutuka tu amepoteza Masi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio kushutuka, nitarudi niambie Mungu kama kuna mtu ananyemelea watu wangu hapa, akuje wasi. Unaona? Na Masi amchukie. Wakati Masi atamuona tu na kamrembo kanatembea, nasema, ni hivyo. Afadhali perea yangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama strong, ambia mwenzako simama imara. Mwambie chunga mguu yako. Mahali ambapo unakanyaka umekanyaka kwa sumu. Na usipochunga hiyo sumu itakuadhibu. Sijui kama unanielewa. Itakuadhibu. Kuna watu wengine si wazuri hata kukaa nao, wengine wanataka wajue vile mambo yako inakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Makanisa wengine wanataka wajue vile kazi yako inaenda. Kwambia, lakini hiyo kazi ni ngumu. Sasa kama ni ngumu, ni wewe ndio unafanya ama ni mimi? Mama kanisa, hii jina kanisa, mama kanisa ni ya huyu ama ni ya wewe? Kwa nini unaanza kuona ni ngumu? Na mimi sijasema ni ngumu. Si hiyo ni uchochezi? Kuna watu wanapenda kuona moshi ikifanya nini? Angalia mwenzako vizuri. Mwambie unaonekana kama wewe bwana unachangia mahali fulani kwa maisha yako. So muangalie. Mwambie uko nini unakaa na wasiwasi. Hata unajisikia kwenda huko nyuma. Na pastor anahubiri. Mwambie tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie tulia. Mwambie tulia, acha kuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba hautaogopa habari mbaya. Moyo wake ni thabiti. Moyo wako ni wa aina gani? Naanza kukonga. Kuna mtu akipata ujumbe anaanza roho inaanza kukonga. Ni nani mwenye ako na hiyo shida? Sasa Jose, ukijaribu kuambia Salome, hebu tulia, ni nini imefanyika? Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi. Ni kama sasa wewe ndio umeleta hiyo shida bwana. Umeleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Umeleta shida. Kwa hivyo ni vizuri, ndio maana nilikwambia kwamba tayari shetani anataka kuona sura yako. Anataka kuona vile una react. Ndio maana wengine sijui kama mimi sidhani kama unaweza kuwa umekanyaka nyoka na ujue umekanyaka kiurahisi. Kuna siku moja nyumbani nilikuwa na kuna wakati tukiwa watoto kidogo nililala na nyoka mpaka asubuhi. Lakini kumbe Mungu ni wa ajabu. Mungu kama hajataka upitie kwa mambo kama haya atakulinda. Sasa mimi nimelala, niliamka mkono imekuwa kama nini? Imeshikwa barafa. Au barafu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imekuwa kama barafu. Kuangalia kutoa malasi nikaona jamaa amejikunja pale. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa wewe ungefanya nini? Ungefanya nini? Ungefanya nini? Ati? Nikufeili? Oh, sasa wale wenye wanaambiwanga unajua mtu wako amekufa. Mtu amerewa, acha kaa hivyo bwana. Kaa ngumu. Kaa ngumu. Unajua nikiwa njaa nitakula. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ngumu bwana. Ambie mwenzako kaa ngumu. Mwambie kaa ngumu. Ndio maana sisi wenyewe tunajipeleka wenyewe. Na mahali penye tunakanyaka hatujui, na sio kwamba unajua kweli haujui. Roho unaweza kuwa unakanyaka mahali penye haujui. Lakini kama unaweza onyeshwa, hata kama utachafuliwa jina, chafuliwa, lakini useme siku ingine nikipatikana hapo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengi wameingia kwa mitego bila kujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako vizuri. Leo ninataka tu angalie mwenzako vizuri. Mwangalie vizuri. Hey. Mwangalie vizuri kabisa. Mwangalie. Mwangalie. Mwambie Bwana. Mwambie usinikasirikie. Mwambie usikasirikie pastor. Lakini pastor ameona uko na wasiwasi. Muulize lakini mshike kwa kichwa mwambie lakini wasiwasi ni ya nini ndugu yangu ama dada yangu? Muulize. Mwambie kila mahali iko. Mwambie, unajua sasa unajiambia peke yako. Mwambie kila mahali iko. Mwambie hakuna mahali penye hapakosangi. Lakini mwambie haya yote mwenyewe unajipeleka.
Mwambie jizuie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipata ripoti yoyote ambayo inakuja kuchafua, kila mara inataka ichafue moyo wako. Inataka iharibu moyo wako, iharibu. Ndio maana wengi walianza vizuri, Paulo akaanza kuwauliza, na sasa aliyewaroka ni nani? Uliza mwenzako aliyekuroka ni nani? Muulize kwa lugha. Uliza kwa lugha. Muulize kwa lugha, aliyekuroka ni nani? Ulize kwa lugha. Wao lochere ni wina. Muulize kwa lugha. Wewe umekuwa tu vizuri na ulikuwa mtu wa msaada. Sasa umerudi tu kuendaenda hivi. Ukiona pastor shu. Ukiona mama kanisa shu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani wa Berea? Washirika wa Berea, inueni mikono juu. Mimi naonaga maneno sana. Yesu aliambia Petro, Petro, unakuja kunikana. Petro akabishana. Uliwahi soma hilo neno? Petro alibishana. Petro akasema, mimi popote penye utaenda nitakuwa pamoja na wewe. Unaona? Angalia mwenzako mwambie wewe ndio Petro.
Wewe ndio Petro.
Mwambie unakaaje wasiwasi kama Petro.
Wasiwasi kama Petro.
Petro wakati ilifika hakuwa anaelewa Yesu anasema nini. Wakati ilifika Petro alikuwa anakataa, ni kama anataka kupiga mtu. We, hata wewe ni wa Berea. We. Mimi huko nilienda tu kutembea. Huko hata nilienda tu kutembea. Aliyekuja kwa matembezi, inua mikono juu. Inua. Aliyekuja kwa matembezi.
Inua mkono.
Berea.
Inua mkono.
Berea, inua mkono juu. Matembezi. Berea. Matembezi. Aya, Berea. Berea, nataka kuona hesabu ya Berea. Matembezi. Aya, Berea. Matembezi, Berea, tembezi, tembea, Berea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa shida ndio utajua. Wakati wa shida ndio utajua. Na hayo yote tuzoee. Ambia mwenzako zoea. Ambie zoea. Yule mke wako, mume wako mwenye mnaitana baby, darling. Hiyo ni majina ya Ati? Kwani mnaongea ni kama redio imeisha betri? Ati? Jina ya upendo. Salome, wewe ndio unasema jina ya upendo. Jose. Jose. Mzee. Unaitwanga darling? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikiita darling na wananiambia we tuko na watoto wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie tayari, wacha kushutuka kwa yale ambao umepata. Wacha kushutuka. Wacha kushutuka. Nilikuwa saa ngapi watoto? Bwana, ungekuwa na simu ningekupigia mapema bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Elisha akasema, kwa nini haya mambo sikuwa nimejua? Imekujaje kigafla? Lakini yule mama anasema, wacha nikwambie. Sitaki mtoto maiti. Nataka mtoto mwenye ako hai. Unajua huyo mtoto, huyo mama ndiye alikuwa amepatia Elisha mahali pa kulala. Kajitolea akasema, hii nyumba utakuwa unakaa hapa.
Utakuwa kitanda ndio hii, mattress mzuri, nini? Ukitaka kunawa uso nini? Unaona? Kwa sababu ameomba na mtoto amepatikana. Sasa ikifika mahali pa mtoto kukufa na Elisha ako huko anafanya miujiza na huku naye maiti amemngoja. Huyo mama alisema tafuteni yeye. Kwanza hii maneno ya kuamini hii. Mama sasa Elisha kwa sababu alipatiwa nyumba akasema hivi, mama chukua hii ufunguo ukae nayo. Unaona? Ukae na inaonekana hata mama alikuwa amejitolea kwa sababu ya kufanya usafi kwa hiyo nyumba, si ndivyo? Sasa mama kitu yenye alifanya, walifungua nyumba, wakachukua mtoto maiti wakaweka kwa kitanda cha Elisha. Na Elisha huko ako huko anasema, wacha niwaambie, pokeeni miujiza, nimekuja. Alafu naye kule kwake kwa nyumba mama naye anasema tafuteni yeye. Na mama amejiondoa, ameenda kwa nyumba yake, amengoja matokeo. Kama mazishi itapangwa ama mtoto nitapatiwa. Na unajua mazishi ingepangwa, wewe unaelewa ni nini ingefanyika? Eh? Mama angefukuza huyo jamaa, mwambie toka kwa nyumba, toka kwa nyumba yangu, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinafanya nijitume hakiko tena. Sasa wewe kitu yenye utafanya niachie nyumba yangu. Lakini nashukuru Mungu alionea Elisha huruma. Elisha akasema, ni kwa nini ulinificha haya? Ambia mwenzako, unajua kuna mambo Mungu amekuficha. Waombezi, inueni mikono juu. Mnaomba na watu wanapigana. Hiyo inamaanisha nini? Mungu, kwa nini unatuficha? Kuna mtu atapigana na mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naye kuna kando mashabiki hawakosangi kwa uwanja, si ndio? Kando ya uwanja kazi yao ni kufanya nini? Angekuwa mimi ningefunga sana. Sasa huyo kocha hata aende. Sasa wewe hata hujui kocha mwenyewe, kocha mwenyewe hakujui. Sasa hao ndio wamesimama kando kusema vile wanajifanyanga ni wa roho na hii imetendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka kuna wakati siku moja kitambo chairman akaoa, ako na bibi na akakuja na akaoa tena, lakini akatuficha. Sasa ikawa ni dada yake. Mnakumbuka? Tukaenda tu na unajua kwanza kulikuwa na roho hapa. Hapa mama. Hey, wanakukakua mpaka kwa matumbo. Lakini chairman anaendelea tu. Kwanza anasaidia hata kushika kama ashari. Lakini nashukuru sana hawa mama ni watu wazuri sana. Sema hey, kuna mambo mengine hata si ya roho. Na kweli Mungu anaweza ongea na mtu. Unajua hivyo? Pastor, chunguza huyu mtu. Kaona hey, chunguza chairman. Na hiyo ni mambo ya fichuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo yanatafuta kukuharibia sifa. Na kwa sababu inatafuta kuharibia sifa, kuwa kimakini hata kama sifa yako itaharibika, hii haiwezi kuharibika. Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu anakupenda. Kaa mahali ulipo, simama imara. Unajua hata kuna wamama naweza kuja nikuje ama natembea na wewe. Mimi naogopanga sana, acha niwaambie, kutembea na mama wenyewe kwa barabara. Kuna wa CCTV naangalia, naona hey, Pastor Maria amenyakua. Wewe hauko kwa hiyo, ni tata katika Yesu mnahubiri. Mnahubiri. Mwambie shika mwenzako na useme shetani ashindwe. Kwa unapembeleza kichwa yake, si unasema shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ndio maana nimewaambia nyakati za mwisho mambo kama hayo ndio sasa tunaona. Kitembea na mtu inakuwa hey. Mara moja mama wa Irimo mzee amepigiwa simu. Halo, wewe unakuja. Mzee wangu umepeleka maji. Amekaa tu anakutazama. Kwani leo hauendi kuoga? Shida ni nini? Hiyo kazi ilikuwaje? Lakini kama inawezekana sasa usikie sauti yake. Kumbe maneno yenye watu wananiambiaga ni ya ukweli. Sasa wewe ndio utaanzia hapo. Ni nini tena? Lakini wakati unauliza ni nini tena, naambia oh, niko nafikiria niko na ndoa. Kumbe sitaki kusumbuliwa na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie tulinde ndoa zetu. Mungu atusaidie tulinde ndoa zetu. Mtu akikuletea jambo kuwa kimakini sana. Thibitisha lile ambalo umeconfirm. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile ambalo hujaconfirm limeharibu ndoa sana. Na nimekuja kuelewa tunakaa katika nafasi ambayo ni ya uongo. Unajua hivyo? Ni ya nini? Ni ya uongo. Kwa hivyo hata ukisema mume wangu nilikuanga kweli hivyo kitambo, lakini Mungu aliniokoa, nimebadilika. Mungu wenu huyo, endeni na yeye huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hayo yote tunaomba Mungu atupatie moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa. Na tuchunge nini? Achukua mwenzako, unatembea na yeye, nasema ndugu katika Yesu, si ndivyo? Dada katika ye. Bwana asifiwe. Oh, unajua ameongea na uoga. Dada katika ye Yesu, tunaenda na yeye. Tunafanya kazi na yeye. Nikikosa chumvi ninamwambia nisaidie, si ndivyo? Lakini story ikisikika kule nitamsikia alisema. Sasa tufanyaje? Na Biblia inakataa kukaa peke yako. Tutafanyaje? Ufanye namna gani? Shiro, fanyaje?
Ujiepushe.
Najua wewe sasa umeshiba kidogo, ndio ninataka nikuulizenge sana. Najua sasa sauti yako hata nikikwambia uhubiri unaweza uhubiri sahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuepukane na mambo. Mtu akianza story nyingine, hata kuna wakati tunakanushananga na mke wangu ananiambia hiyo story achana na mimi, namwambia hiyo story achana na, si ndio? Tunyamaze. Lakini kama sio hivyo, utaondoa hivi mguu, nyoka itakurukia nga, itakuuma. Si ndivyo? Wewe ulikuwa unaenda vizuri. Alafu mnasemanga namna gani mtu akikonga kidole chini ama mguu chini? Kujikwaa. Hiyo ni lugha mzuri. Kujikwaa. Oh, kuna sani wala binwani. Sasa umejikwaa. Alafu unarudi na hata siendi huko. Makosa ni ya nani? Makosa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Nawaomba, sisi ni watu wa nyumba moja. Na wakati Mungu anakakua, wacha akakue. Na ikifika mahali pa kubaki watu watatu, wacha turidhike na watu watatu. Tunajua hao ndio wakati ule ule ambao tarumbeta italia. Unajua itakuwaje? Ninaomba Mungu anisaidie. Sionekane kwamba unasema pastor kuja, usiwe ni pastor wetu. Hapana, naomba pastor aanze safari na wewe umfuate nyuma, si ndivyo? Usikuwe kama mama mwingine alisema alikuwa anaelekea kukufa. Kwa hivyo Kule mbinguni aliona maajabu. Sijui kama alikuwa anasema hivyo. Kwa hivyo kulikuwa na kitu kama kauzi. Kuna mto kubwa. Kwa hivyo sasa ni kama mtoto wake ako huko na yeye ako huko. Kwa hivyo kauzi ameshika. Kwa hivyo anafurutwa. Anafurutwa, mama amekasa. Anafuruta, mama anakasa. Kwa hivyo Mungu ainuliwe sana, kamba ile ilikatika. Mama akaanguka huko na akapata ufahamu. Na naamini ufahamu kama huo ni ule wenye niliwaambia siku moja pastor akaenda kwa mgonjwa akaomba, Baba, wewe ndio ulipeana na imefika wakati wa kuchukua. Na umweke mahali pema pema. Jamaa kukaamka akasema, wewe pastor, mimi niko hai bwana. Mimi sikufi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna maombi mengine kweli ni ya kusaidia. Unajua sasa naamini pastor alienda kule hata akiwa na kasira kidogo. Akaona afadhali amalizie hapo kuliko wale wenye nasikia anasema, Baba, katika jina la Yesu ninaomba. Oh. Alafu akimaliza anaenda anasema, huyo nimetoka. Nimeona anaenda tu, hata labda hatutafika kwa gate. Nitakuwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tukae imara. Tukae imara. Na watu wa kanisa, watu wa Berea, sijui kama mnanielewa, tukae watu wa nyumba moja.